Ujambo na karibu katika muhtasari wa matukio mbalimbali yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Agosti kama yanavyoletwa kwako na Omari Mtamike. Tuanzie hapa jijini Dodoma. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imezindua mpango mkakati wa uboreshaji kosafu za mifugo wenye lengo la kuhakikisha kosafu hizo zinapatikana katika bara lote la Afrika na maeneo mengine ulimwenguni.
Bila kuwa na mpango huu, basi hatuwezi pia kuona ni kwa namna gani konsavu zetu za mifugo tunaweza kuzihifadhi, tunaweza kuzilinda na kuzidumisha kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Kwa ilikuwa ni lazima mkakati huu uzinduliwe leo ili pia kuhakikisha kwamba yale tuliyoyasema kwenye sera yetu ya mifugo ya mwaka 2006 sasa yanakamilishwa.
Na sasa tuelekee mkoani Tanga ambako naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ameitaka kamati ya ulinzi na usalama wilayani Handeni kukomesha wizi wa mifugo unaofanywa wilayani humo ikiwa ni pamoja na kwenye ranchi ya Mzeri.
Wataalamu wetu walioko kule kwa maana ya polisi, watendaji wa vijiji na wenye viti wa vijiji, nilikuwa namwambia hapa afisa utumishi, lazima wasimame imara katika kusimamia haki. Lakini si tu watendaji wa vijiji na kata na viongozi wa vijiji na kata, lakini hata na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kweli kabisa visimame kwenye haki ili kila Mtanzania aweze kuenjoy kazi ya mikono yake.
Huko mkoani Dar es Salaam, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia sekta yake ya mifugo ipo mbioni kununua kiwango kikubwa cha gesi aina ya liquid nitrogen kutoka kiwanda cha kutengenezea gesi hiyo kinachojulikana kama Tanzania Oxygen Limited kilichopo mkoani humo, ambayo itatumika kwa ajili ya zoezi la uhimilishaji.
Leo tumekuja hapa Tanzania Oxygen Limited kuona uwezekano wa kupata kimiminika cha nitrogen. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kama mnavyofahamu, tunafanya uimirishaji wa ng'ombe ili kupata mbali bora, na kwa mwaka huu na miaka 4 ijayo tuna maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, kwamba tuimirishe ng'ombe milioni 5. Sasa kuimirisha ng'ombe milioni 5 unahitaji kimiminika cha nitrogen kwa uhakika.
Tukirejea huko mkoani Tanga, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amesema kuwa serikali itaendelea kuwawezesha wakulima wa zao la mwani kwa upande wa vifaa pamoja na wataalam ili waweze kuzalisha zao hilo kwa wingi.
Nataka kuomba wawekezaji wanaopenda kuwekeza kwenye zao la mwani waje ili wawekeze kiwanda huku ukanda wa bahari, ili zao hilo tulipandishe thamani, kwa sababu akikiwepo kiwanda hapa thamani yake itapanda, na hivyo wanawake, wanaume wanaojishughulisha na zao hilo watapandisha kipato chao.
Mkoani Kigoma, Shirika la Chakula na Kilimo Ulimwenguni FAO kupitia mradi wake wa Fish for ACP limewasilisha matokeo ya utafiti ambao liliufanya kuhusiana na uvuvi wa Ziwa Tanganyika.
Tunategemea sasa tutakuwa tumefahamu kwa kina changamoto ambazo zina wakabili wadau wa uvuvi katika Ziwa Tanganyika, na wao wenyewe vile vile wamefanya kazi ya kupendekeza namna ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo kwetu sisi sasa tunakwenda kuweka vipaumbele vyetu vya kiwizara tukilenga utatuzi wa changamoto hizo, na hasa tukiangalia zile ambazo zinaonekana kuwa ni kubwa zaidi ambazo zinahitaji msukumo wa wizara.
Na kikao hiki kinathibitisha yale matokeo tuliyoyapata, kama walivyotueleza ndivyo tulivyoyaripoti, au kuna mahali tumekengeuka, ili turekebishane, tuweke sawa sawa. Na baada ya hapa kitakachokuja sasa ni uendelezaji wa huo mnyororo wa thamani.
Tukirejea mkoani Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amesikiliza kero za wafanyabiashara wa mnada wa Pugu, ukiwemo utaratibu wa utoaji wa huduma katika mnada huo.
Nataka nione ushuru unapanda hapa kwa sababu ya biashara kuwa imepata. Sasa hili jambo nikija kukagua hiyo wiki moja mbili, Juu ya hii miundombinu ya mabati, juu ya miundombinu ya ukuta, maji na taa. Nataka nitakuja saa 12 asubuhi na DC nione biashara zile zimeanza hapa saa 1 asubuhi, kwa sababu mazingira mengine yote, wewe ni mtumishi wa serikali. Jamani, hii biashara ya kusema lazima niingie ofisini saa 2, hiyo ni namba tu. Hiyo ni namba tu, tulikubaliana tu. Wewe unaweza ukaingia saa 1, saa 8 biashara imekwisha, ukarudi nyumbani kulala na mumeo au mkeo.
Mkoani Kilimanjaro, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia Bodi ya Maziwa imezindua kampeni ya unywaji maziwa shuleni, ambapo mwakilishi wa katibu mkuu wa wizara hiyo kwa upande wa sekta ya mifugo, Dr. Asimwe Rwiguza, ametoa rai kwa wazazi kote nchini kuchangia gharama elekezi ili kufanikisha kampeni hiyo.
Lakini pia kulikuwa na changamoto ya uhamasishaji wa wazazi kuweza kuchangia hizo gharama na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaweza kupata hayo maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi, naomba hili tulichukue, lakini na sisi kama wizara pia tunalibeba na tutaendelea kulisemea. Nitoe wito kwa wazazi kupitia nafasi hii. Wazazi, jukumu la lishe ya watoto wetu bado liko mikononi mwetu. Tujitahidi tuhakikishe kwamba tunakusanya fedha na kutenga kiasi kidogo ili tuweze kuwagharamia hawa watoto. Kupata maziwa mara mbili kwa wiki ni kidogo sana ukilinganisha na umuhimu wa haya maziwa kwa hawa watoto. Tunajua kabisa faida za maziwa kwa watoto, wala sina haja ya kuzirudia hapa, wote tunafahamu zitawajenga na watakuwa na akili na watafanya vizuri. Wazazi tusishangae kwa nini watoto wetu hawafanyi vizuri shuleni, kumbe ni sisi hatujatekeleza jukumu letu.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, ameagiza kukamatwa kwa wataalamu waliotoa chanjo ya mifugo katika kijiji cha Mlazo kilichopo wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma na kusababisha baadhi ya mifugo hiyo kupata madhara na mingine kufa.
Namna chanjo ilivyofanywa kwenye kijiji chenu sio kitaalamu, na nachelea kusema inawezekana imefanywa na watu ambao sio wataalamu. Sasa mimi naelekeza daktari mkuu, kwa sababu uko hapa, unisikilize vizuri, taenda mwelezane na katibu mkuu wa wizara. Wale wataalamu waliochanja ng'ombe wa hawa wafugaji watafutwe majina yao, watafutwe wamesomea wapi, wapelekwe kwa msajili wa veterinary.
Na hatimaye tuhitimishe yaliyojiri kwa kurejea hapa jijini Dodoma, ambako aliyekuwa katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel, amewaaga watumishi wa wizara hiyo ikiwa ni siku chache tu tangu ateuliwe kushika wadhifa wa mtendaji mkuu wa mahakama nchini.
Nimesimama hapa nitoe shukurani kwa niaba ya chama cha wafugaji kama mwenyekiti wa taifa kwamba wewe umekuwa katibu mkuu, lakini sisi tulikutambua kwa mambo mawili. Moja, kuwa katibu mkuu ambaye ni mtendaji kiongozi katika wizara, lakini wewe ni mwalimu, na hivyo tumejifunza sana kwako. Na huko nyuma ilionekana chama hiki badala ya kuwa cha kuwaongoza wafugaji na kuwaunganisha, kilikuwa kama chama cha wanaharakati hivi, lakini kupitia walimu wako na mwongozo mzuri tulijifunza mengi kwako na tukayafata, tumekuwa tukiyatekeleza, yakatupa mwongozo na mwanga mzuri.
Watumishi wa sekta ya mifugo wanasema hivi: ulikuwa ni mtenda haki na wa kujali maslahi na ustawi wa watumishi.
Mimi ni fundi kuongea, lakini unapoaga wapendwa wako kama ninyi, unakosa maneno ya kuaga, kwa sababu ni watu ambao tumeishi vizuri mno, na kwamba siondoki na dukuduku lolote. Muendelee kutambua kwamba ninyi ni watumishi wa umma. Kuna tofauti ya kufanya kazi kama mtumishi wa umma na kufanya kazi kwenye sekta binafsi. Kazi yako kubwa ni kusaidia serikali iweze endelee kuaminika na kuonekana kwamba inajali na kutatua changamoto za Watanzania, hususan wadau wa mifugo. Nanyi mkatende haki.
Kufika hapo, yaliyojiri mwezi Agosti hayana la ziada. Kwa niaba ya wote waliosikika, Kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Jina langu ni Omari Mtamike.